In the heart of Nairobi's textile hub, young entrepreneurs are stitching together dreams, one design at a time.
Well, our reporter Aaron Marie visited an embroidery startup run by two brothers from Bungoma County, whose creativity and resilience are inspiring others to embrace technology and carve out livelihoods, even in the face of Kenya's biting youth unemployment.
From casual worker to business owner, this is the story of Ambrose Mwambu Wangila. Originally from Bokoli, Bungoma County, Ambrose once worked as a casual laborer in a textile company here in Nairobi, where he was mainly doing the manual job in the company. But he saw beyond the hustle.
Nilikuwa nafanya kama mtu wa kukata uzi kwa manguo, nikaona hii kitu venye narani, venye nachapa kazi, nikashangaa vipi. From there nikaanza kulearn mimi mwenyewe tu, hakuna mwenye alinifunza. So naangalia yule mtu mwenye ana operate kule, nakuwa interested na hii kitu, nikaanza kujifunza. Wadau wako wanataka mtu ajue juu ukijua utafuta huyo mtu kazi. So na mimi nilikuwa nakula tu njaro tu akifanya, pia mimi namfuatilia tu hivyo hivyo mdogo mdogo. From there nikaanza kama operator, nikaanza kuoperate machine. Although sikuwa najua sana, lakini nilikuwa na moyo wa kujua sana.
Inside a modest workshop tucked on the third floor of Nairobi Textile, at room number 388, the constant hum of an embroidery machine speaks of passion and innovation. Together with his brother Kevin Wekesa, Ambrose operates a unique machine that stitches two items simultaneously, giving their business an edge in efficiency and productivity.
Self employment na ile ujuzi uko nayo kwa kichwa, ila akili yako ndo unaweza jiandika nayo tu.
So tuna imani kwamba maybe in the future tunataka kuexpand kampuni kuwa kubwa kidogo na tuongeze apparatus zingine kushinda zile zenye tuko nazo kwa saa hii.
The process begins on a computer software.
Client anaweza kutumia picha kwa PDF picha. Akisha kutumia PDF picha, unakuja nayo kwa kompyuta, una copy paste huko, unaenda kwa Wilcom, una copy paste pale, ndio unaanza kuichora, una design. Ukisha design, unachukua na flash, unaenda unainsert kwa ile mashine.
Apart from running the business, Ambrose is giving back to the society by offering training to aspiring youths.
Tumetrain watu, sasa tumetrain watu watano. Watatu wameenda, kuna mwenye alinunua machine na alikuwa anahitaji operator. So tukamtrainia kijana yake mwenyewe, ja kutaka experience za kuandika mtu mwingine. So tukamuzia machine na akakuja akaleta kijana yake ajue knowledge ya kujifunza machine ili ya operate.
Nikajifunza kwanza machine, nikakuja nikajifunza kudesign. Sahii I'm a full time operator. Kazi tu bado sijapata.
His efforts have also inspired other entrepreneurs. Take, for example, the fashion label Bad Everyday, an idea started by Afrik, later joined by Peter. They now work closely with Ambrose, using his embroidery skills to brand their merchandise for the local market.
Toka chuo sasa, naona nimekaa mtaani hakuna form. Vijana wanalia tu gava, hata gava ituweke tu mbele, gava ituweke tu mbele. Sasa mi ndakaa hapo ningoje gava, na nikaona iwezi, siwezi ngoja gava, acha tu mi nijitafutie ile kidogo yenye naweza pata, hata kama ndapata doa kuniweka mbele niende nao chuo, itakuwa tu sawa.
Mi nitakuja niende ninunue t-shirt yangu, sina hii ni plain, nikuje niletee hapa kwa embroidery ipigwe label, sino ime add value. Ilikuja ikiwa plain, imepigwa label, ime add value. So sitauza the same price yenye nilichukua nayo.
Ambrose believes embroidery is more than just stitching fabrics.
Kama mtu ako naye apparatus anahitaji, anaweza fanya vitu mingi sana. Anaweza fanya kila jirani yake pia ajue, kitu inafanyika hivi. So hiyo pia inaweza dispute watu wengi wajue hiyo kitu yake. Na nini tu alianzisha morali yake na ile ujuzi wake.
Here we meet Francis Gitonga at Simba Center, second floor at room number 9.
Among other printers of the same printing business, racing with time and deadlines for their clients, running on different types of ink printers, depending on the quality need, quantity need, and affordability option of production.
From the computer there are software which are networked with, those computers are networked with the printer. Yeah, so for instance, this one is for a single artwork. There's a software to do this so that one paper can hold many pieces. Then we just send the printer, we print. Then we go, there is a cutting bit. There are machines for cutting so that every card here can be into pieces.
From banners to customware, his printers churn out colorful designs that serve both individuals and small businesses. Like Ambrose, Francis also dreams of expansion. Their stories reflect a growing trend, young Kenyans embracing technology in printing and embroidery, not only to survive, but to create.
I'm hoping in the next maybe 1 year or so, as we go into the future, maybe to expand. You know, printing is very broad. There are so many things you can do.
From mere ideas to pixels, from pixels to wearable graphics that tells a story and speaks of the Kenyan culture, Francis and Ambrose are proving that arts is not only limited to talent, but also innovation and entrepreneurship. Reporting for KBC Channel 1, I'm Aaron Marie.